Kila kifungashio kimoja ni 250,000, kwa maana vinahitajika vifungashio viwili, ambapo kwa kitaalamu akaniambia vifungashio vyenyewe vinaitwa fiber pot.
Mhm.
Kwa hiyo kwa hesabu ya haraka haraka nitakuwa nimpe 500,000. Nikamwambia mzee wangu kwa sasa hivi kupata 500,000 hapa ni uongo. Hebu ngoja tumpigie bwana Mapunda tujue tunafanyaje. Nikamrudia yule jamaa yangu wa bwana Mapunda ambaye yuko Ngorongoro, akaniambia sasa wewe tafuta kitega uchumba chochote, mshawishi huyo mzee umpe kitega uchumba chochote, ili kwa sababu akishafungasha hivyo vitu akishakuletea hapo Moshi, tukija sisi hapo tutampa hela yake, alafu hela yako utarudisha.
Kitega uchumba ukimaanisha ni nini yani?
Aha, yani kitega uchumba kwa maana nitafute hata hela kidogo, hata kama 200,000, 150,000, 300,000, nimtumie yule mzee, alafu nikishamtumia akishakuja na hiyo vitu si atakuwa na hela.
Umtumie. Atakupa.
Ehe, bwana Mapunda akishakuja na hela, akija hapo mimi nitakabidhi mzigo, nitapewa hela, nitamuona yule mzee, tutamalizana, alafu yeye ataondoka na mimi nitarudi na hela zangu.
Ehe, wewe ikawaje?
Basi bwana, mimi hapa nikapiga hesabu za haraka haraka, wapi nitapata hela ya 200,000, 300,000. Nikapiga mahesabu hapa, kuna mshikaji wetu mmoja pale, jamaa ni wakala yule.
Kaenda kabisa kutoa hela ukaenda kukopa.
Sasa mimi hapo nawaza sasa nikamkope ile hela, lakini nikapiga hesabu unaweza ukaenda kukopa hela afu hela ya watu ikachelewa kuja, ni ngumu.
Ehe.
Basi mimi nilipiga mahesabu nikajua hivi benki nina hela.
Ehe, ukaenda benki.
Nikaenda zangu nyumbani. Hapo sijamshirikisha yoyote hapa kijiweni.
Mtu yoyote unaogopa tena eh?
Sio naogopa.
Eh.
Sasa dili mwanangu, hata wewe kama dili la hela umshirikishe mtu, libumbuluke ili tutakuwa wengi, Tutakuwa wengi ili mwanangu.
Dili la hela huwezi kushirikisha mtu. Umeona? Mambo ya tamaa tamaa hayo, ingekula hiyo.
Sasa nikaamua nilipige dili langu, nilipige mwenyewe siri siri ili. Nikaenda zangu nyumbani pale.
Ehe.
Kufika hata wife sijamwambia chochote, nikamwambia tu kadi yangu ya benki nikaangalia ilipo, kadi ya benki nikaichukua huyo, nikachora zangu. Nikaja zangu kijiweni. Sasa kabla sijaenda, nikakaa zangu hapa kijiweni sasa kama dakika kama nusu saa hivi. Ule mzee akanipigia simu tena, vipi umefikia wapi? Nikamwambia bwana, nimeenda nyumbani pale, nimechukua kadi yangu ya benki, ila katika hesabu zangu ninavyoangalia sasa nikaa simwambii uhalisia.
Mm.
Ila kwenye akaunti yangu ya benki bwana nina kitu kama 200,000 hivi, 200,000 kasoro. Kwa hiyo ndo nataka nikafikirie kama inafaa nikutumia. Sasa basi nitumie hiyo.
Hiyo hiyo.
Wewe nitumie hiyo. Ukishaituma nitakuletea mzigo wako hapo Moshi, afu nitakwambia tutajua jinsi gani ya kufanya.
Ehe.
Basi nikamrudia bwana Mapunda naye pia bwana Mapunda nikamwambia hivyo kila kitu akasupport, akamwambia basi wewe tuma tu hivyo hivyo tujue tutajuana, hamna shida. Basi mimi nikakaa hapa, yani kila nikitaka kuondoka kama vile mguu unakuwa mzito wa kwenda.
Nafsi inakataa, wanasemaga ile nafsi inakuwa inakataa, haitaki.
Kila nikitaka kuondoka mzigo nikapiga hesabu ila nikasemaje?
Ehe. Wakati mwingine inatakiwa tusikilize nafsi zetu.
Sio kidogo. Na kweli hapo
Ni nafsi ikiwa inakataa jambo, usikilize, huwezi jua kuna namna.
na kweli. Na kweli kabisa. Kweli kabisa.
Ehe.
Nafikiri ni uongo.
Mm.
Na hapo mimi nilisema kabla ya kwenda benki, hebu ngoja kwanza nimuone ule mshikaji aliyenipigia simu mara ya kwanza, ambaye mimi ni mshikaji wangu mwana kabisa, ule Rama yule.
Ukampigia.
Ambaye asante Rama Zabura. Namba zake sina.
Ehe.
Sasa nikaenda mpaka pale uwanjani hapo, maana huaga ni mwamba sana, ni mtaalamu sana kukaga mazingira hayo. Nikaenda pale nikamtafuta Rama, namwangalia nampata, basi simpati. Nikasema basi itakuwa kweli jamaa yuko wapi? Ugweno. Nikasema basi jamaa kweli itakuwa yuko Ugweno, kwa sababu mpaka kama simpati hapa itakuwa yuko Ugweno. Lakini nikakumbuka Rama, kama namba ya Rama mimi sina, lakini kuna mshikaji mwingine hapa hawezi kosa namba ya Rama. Alafu mimi huaga ni mwana ambaye namtumiaga sana, tunatumia kumuitaga Kalungwana.
Mhm.
Nikampigia Dula Kalungwana, nikamwambia mwanangu we, pigia bwana Dula Kalungwana, naye nikamweleza ile situation kwamba nina shida na namba za Rama Zabura. Akanitumia namba za Rama Zabura na mimi nikampigia Rama Zabura, sasa Rama uko wapi? Akaniambia bwana, mbona niko Njoro tu. Nikamwambia hauko Ugweno? Akasema hapana. Na yeye nikamuelezea ile situation jinsi ilivyo, akaniambia kijazi hapo unapigwa, ila shtuka, usiwaze wala usimuonyeshe kama umeshashtuka. Wewe cha kufanya, jifanye na yeye sasa kumgeukia na yeye sasa. Nikaja na dada mmoja anaitwa Dalima hapa, naye nikamuelezea ile situation, akasema basi poa. Naye akaniambia basi kwenye akaunti yako jifanye na kumwambia kwamba hela uliokuwa nayo haiwezi kuitoa kwa sababu ni ndogo. Ili nitoe 200,000 nitakuwa ni active hata na hela kidogo iongezeke ili wapate makato. Baada ya kufanya hivyo ndo akaniambia basi mwambie akutumie 20,000, akishakutumia 20,000 alafu ndo umtolee 200,000 umtumie. Basi kumwambia yule jamaa vile, naye pia akakimbia na kwa hiyo hakunitafuta tena.
Ehe. Akakimbia.
Tokea siku hiyo ndo story ilifia hapo, lakini siku hiyo alikuwa ananipiga tena kipigo ambacho mimi mpaka leo nisingekuja nisahau kama nilio hela kizembe sana.
Eh. Da, pole sana. Na hongera kwa kukimbia mtego wa tapeli.
Aise, ni jambo la kushukuru kwa sababu si mimi ila Mungu mwenyewe ndiye alipanga iwe hivyo.
Kumbe hata Rama mwenyewe alikuwa hajui chochote.
Hakuna anayejua hata mmoja.
Umeona kuna umuhimu wa kuwashirikisha baadhi ya watu kwenye masuala kama hayo?
Tena si kidogo, kwa sababu ile situation ilivyoanza, kama ningewaambia hata wanangu hapa maskani kwamba sasa kuna moja mbili tatu, wangeniambia kabisa hilo swala cha nalo lishtukie hilo, huo ni mtego.
Wangekwambia mapema kabisa.
Lakini mimi niliingia nikajua mwanangu kesho nakuja kuwa mwamba fai muda si mrefu hapa na kuwa tajiri.
Mimi sielewi kitu kimoja. Kwa hata huyo alikuwa ambaye Yesu alikudanganya anaitwa Rama. Kwa Rama mwenyewe pia alikuwa hajui. Kwa hiyo
Kwa hiyo hata Rama mwenyewe, hata Rama sio.
Alidanganya jina.
Hao watu ni kwamba kama ni mtu ambaye kama ni yuko hapa hapa lakini sio ule muhusika mwenyewe.
Asante Kijazi kwa stori yako, na imani watazamaji watajifunza pia na wasikilizaji kupitia stori ya Kijazi. Wakati mwingine tusipende sana ofa, tunaambiwaga hakuna ofa ya bure.
Kwamba
Ofa yoyote ile jua kwa namna yoyote ile utailipia.
kila kazi yote hata kama ina hela mpaka uitolee jasho.
Ehe. Ehe, kazi yoyote lazima itoleje. Sio usikubali mtu anakuambia tu tuma, fanya hivi fanya hivi utapata kiasi fulani cha fedha. Hakuna fedha ya rahisi.
Mwisho wa siku utaliwa wewe.
Okay. Haya, asante.
Asante.
Unawaambia nini watu ambao wanaenda?